Ndio maana akafanya vile. Mwisho wetu tufanikiwe kama Wakristo, tunatakiwa tufanye mambo sio kwa sababu tunawajibika kufanya, tunafanya mambo kwa sababu tunapenda. Kinachotusukuma ni upendo zaidi ya wajibu. Kama ukiangalia mahusiano mengi hata ya wanandoa, kama mwanandoa akifanya jambo kwenye ndoa kwa sababu anawajibika kufanya, anafanya, kuna wakati anafikia, nafikiri ni elastic limit, anashindwa kuendelea kwa sababu hasukumwi na upendo. Mimi ndo natakiwa nitoe mahitaji, mimi ndo natakiwa nifanye hiki, mimi ndo natakiwa nipike kila siku. Lakini akisukumwa na upendo, anakuwa anafanya bila kuchoka, anafanya kwa uendelevu. Leo umemkuta akifanya na kesho utamkuta anafanya jambo lile lile. Hii ni moja ya ujumbe ambao Yesu alitaka wajifunze kutokea pale, kwa sababu ninawapenda, ndio maana ninawaosha miguu, ninawatawadha miguu.